Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na meza kuu, viongozi wote tulioko ukumbini, itifaki imezingatiwa. Nimekuwa kuwa mtu wa mwisho kusema na nishafilisika maneno, lakini nashukuru wasemaji wote pamoja na taarifa rasmi ambazo zimeandaliwa na kamati ya amani chini ya mwenyekiti Sheikh aliyeko nyuma yangu ambaye ni shujaa na jasiri wa kazi. Kazi hii ni kubwa, ni njema. La kusema la kwanza, mimi ni shahidi wa chaguzi za awamu zote tano toka mfumo wa vyama vingi ulipoanza, na katika kila uchaguzi changamoto iliyokuwepo ni udini. Huu ni uchaguzi wa kwanza ambapo viongozi wa dini zote tumekutana kwa ajenda moja. Ni mara ya kwanza na hili ni tendo la kihistoria. Kama ambavyo imeandikwa, tumekuja kuunga mkono juhudi. Sasa mimi naomba tusiunge tu mkono, tuseme maneno ya wazi. Ninakushukuru kwa sababu Chama cha Mapinduzi mmemlinda na mmemrudisha kwetu ili akamilishe kazi aliyokwisha kuianzisha. Hiyo ni shukurani. La pili, kura za mwaka huu katika uchaguzi mkuu sio za vyama vya siasa, ingawa ndio vimejiandikisha kupiga kura. Kura za mwaka huu ni za ama uzalendo au usaliti kupitia vyama vyote. Na tunazungumzia habari za uzalendo. Tuna kizazi kipya cha utandawazi ambacho hakijui historia ya uzalendo. Tutumie kampeni hizi kuelimisha kizazi hiki kuhusu uzalendo. Ombi langu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusisonge ugali kwa kutia maji ya baridi, hautaiva. Uchaguzi wa mwaka huu ni wa maji ya moto yaongezwe uive kikamilifu. Tule kazi ya Rais Magufuli aliyokwisha kuianzisha, mwenye wazo lolote la kutokutaka iendelee, huyo ni msaliti. Waumini wa dini zote, mwaka huu kura zetu ziwe za uzalendo na sio za usaliti. Asante sana.